Baadhi ya wajasiriamali Manispaa ya Iringa wamesema mikopo ya kausha damu inayotolewa mitaani ina riba kubwa na ni mwiba kwao kutokana na wengi kuchukuliwa mali zao baada ya kushindwa kurejesha mikopo hiyo. Wametoa kauli hiyo katika kongamano la wajasiriamali wa Manispaa ya Iringa, kama anavyotueleza Joseph Mpangala.
Wakiongea katika kongamano la siku moja lililoandaliwa na benki ya CRDB, baadhi ya wanawake wanasema mikopo iliyopewa jina la kausha damu hailipiki na imepelekea baadhi ya watu kuwa masikini na wengine kupoteza maisha kwa kujitoa uhai.
Kausha damu ni mkopo ambao haustahili kwa wakina mama, kwa sababu kwanza mikopo hii imeshaharibu ndoa za watu wengi, familia nyingi zimeteteleka, watu wameachwa maskini kwenye makazi yao, na wengine hata wameshaweza kuuza viwanja kwa sababu ya kausha damu.
Changamoto ipo tu, wanatupa mama zao hela vizuri, lakini wanakuja wanavyokuja kutudai mkopo tunakuja kuzalilika. Yani tumekuwa kama sio ule mkopo wa kusema, yani mapikipiki yanajaa ndani ya nyumba yako.
Hiyo mikopo ina madhara kwa sababu inakuwa na interest kubwa ambayo inakuwa huwezi kulipa, ni kama inakomoa, inamfanya mtu azidi kuwa maskini.
Kwa hiyo watu hawajajua kwamba zile hela hujachukua 100,000 wenyewe ndio wananufaika, na ndio maana watu wanashindwa kurejesha kwa sababu ile hela anakuwa hajachukua 100,000, anakuwa amechukua 70,000, lengo lake lilikuwa la 100,000, lakini mtu unampa 70,000. Na ambao wanaumia, ambao hawajui madhara yake, ndio wanakwenda huko kausha damu.
Joshua Mwakalobo ni meneja wa mafunzo taasisi ya CRDB Foundations. Anasema kuwa kongamano hilo limekutanisha wakina mama pamoja na vijana ili kuweza kuwapatia elimu ya kifedha, lengo likiwa ni kuwapatia elimu ya kifedha ili kuwaweka katika uchumi jumuishi.
Takwimu zinaonyesha kwa udogo sana kwamba wafanyabiashara wangapi ambao wapo kwenye mifumo rasmi ya kifedha. Kwa hivyo leo tumeweza kukutana nao na tumezungumza mambo mengi ambayo tunategemea hiki walichojifunza leo hii kitakuwa ni tija na sehemu ya wao kuweza kuendelea endapo wakikitumia vizuri. Na sisi kama upande wetu, kama taasisi ya CRDB Bank Foundation, tumejipanga kuwahudumia na kwa kuwafikia kwa kuwapa mitaji hii wezeshi mizuri.
Kongamano hili la siku moja limekutanisha wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga pamoja na wajasiriamali ili kuweza kuwajengea elimu za kiuchumi. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.